Zenu wa Tanzania. I think hii ndio itakuwa video yangu ya mwisho kwenu kabla hamjaingia barabarani kesho. So nilikuwa nataka niwaambie kwamba the only thing standing between you and winning kesho is you. Kitu kinachosimama katikati yenu na ushindi wa kesho ni nyinyi wenyewe. Sio polisi, sio nani, ni nyinyi wenyewe. Naongea hivyo nikimaanisha kwamba ni kama ninyi wenyewe mtakubali kuuziwa uoga na kimwanamke na kimama ambacho hata form 4 akikuweza kupasi, hata darasa 7 akikuweza kupasi, ki form 4 failure, low IQ, low brain. Kama mtakubali kuuziwa uoga na uoga, kama mtakubali kuununua, ndio that's the only way kesho mnaweza kushinda. Lakini kesho saa 12 asubuhi kila Mtanzania akitoka ndani, ushindi ni wenu. Na ninawaambia hivi, yani I wish muelewe ndugu zangu, I wish muelewe mko karibu kiasi gani na ushindi. I wish muelewe ndugu zangu. Hii video nawafanyia because nimefatwa tena na wanajeshi wananisisitiza waambie hao watoke. Hakuna mnawaona barabarani kwa sababu ni oda wamepewa tu wawe pale, lakini hakuna mwanajeshi wa kupiga mwananchi, wa kufanya chochote mwananchi. Jeshi lenu liko tayari na wanaona mnavyowezoa uoga, ndio maana wananiinsist niwaambieni kesho mtoke, you are fine, msikubali kuuziwa uoga. Kitu kingine nilikuwa nataka kukiongea ni kwamba I think kuna watu wapo delusional, ambao wanadhani kwamba labda kesho kama Watanzania wataogopa au watakubali kununua uoga na wasipoandamana kwamba nchi itaendelea tu, itaendelea, tutaendelea, itarudi, sijui kutakuwa na amani, nchi itatulia, maisha yataendelea. Wako delusional. No matter what the outcome, yani kesho the only outcome itakayoleta amani Tanzania kesho ni kama wananchi watashinda. Ni wananchi washinde wachukue nchi yao, kwa sababu wataweka haki. Wananchi wakichukua ile nchi, wakichukua Tanzania, haki itawekwa. That means amani itakuja automatic, amani ya kweli, amani ya milele. Lakini wananchi, watu ambao wako delusional, wanadhani wananchi wakishindwa kesho ndo Tanzania itakuwa na amani. They're delusional. Tanzania haiendi kutulia tena. Ndio imetoka hiyo. Yaani ni mpaka haki irudi, ndio imetoka hiyo. Mimi nawaambia, you see, they think kwamba hawa wananchi watatulia baada. Amna. Hakuna nchi iliyofanya uchaguzi kama uliofanyika Tanzania afu nchi ikaenda kuwa na amani, ndugu zangu. Hakuna. Kwa sababu wakumbuke kwamba kuanzia kesho pasenti 90 mpaka 99 ya Watanzania hawatamtambua tena Samia kama rais wa nchi, kwa sababu hawajampa mamlaka. Hawatuitambua serikali yake kwa sababu hawajawapa mamlaka. Wamepora urais, wamepora kile kitu. I mean, kile kiti wamepora. That means Watanzania ni maumivu tu kwenye roho zao kwamba tumefanywa machoko, tumefanywa wapumbavu. Ni maumivu, hakuna anaenda kutulia after. Na acha hivyo, huu utekaji, huu uonevu, hakuna sheria, hakuna haki. Hii nchi, I don't know kina Kikwete walikuwa wanawaza nini kufanya uchaguzi kama huu. The only peace itakayopatikana Tanzania ni kesho Watanzania washinde. Hata hao mastaa hawana akili, hawaelewi kama wanataka kuishi kwa amani wa enjoy, ni kesho wananchi washinde ndio nchi itapata amani. Watanzania wasiposhinda kesho, ndugu yangu, hakuna nchi hapo tena. Ni inaenda kuwa ni mambo ya ugaidi, ni mambo ya uasi, kwa sababu rais hana mamlaka tena ya kuwa rais. Hana mamlaka. Hakuna Mtanzania gani kuanzia kesho atasema Rais Samia ni rais wake zaidi ya machawa wake anawalipa. Nobody. Na mimi nawashauri, Watanzania, hakuna kutulia mpaka haki ipatikane. Hakuna kurudi nyuma. Mapambano lazima yaendelee mpaka tuipate Tanzania tunayoitaka. Kesho tuna nafasi hiyo ya kuipata Tanzania tunayoitaka. Kesho kila Mtanzania atoke saa 12, omba dua, omba dua kwa Mola wako, omba dua kwa Allah, piga goti, muombe Yesu Kristo, omba kwa dua dini yako yoyote, omba. Alafu toka, omba ushujaa, omba ushujaa, omba Mungu akulinde, afu ingia barabarani, kaikomboe Tanzania. Tunaenda kushinda, tunashinda ndugu zangu, wanajeshi wenu, ndugu zangu, wanajeshi wenu. Nilisema sifa jeshi lenu, jeshi lenu liko na nyinyi. Mimi nimeshawahi kuitisha maandamano before ya Magufuli. Niliwahi kuambia Watanzania jeshi lenu liko na nyie, polisi kwa nyie, niliwaambia. This time I'm telling you. Sababu huo ndo ukweli. Jamani, tokeni kesho, jeshi lenu liko na nyie. Sijui nawaambia vipi. Tokeni kesho Watanzania, mnashinda. Kesho mkitoka mnashinda, jeshi lenu linasubiri. Na mtakuja kuniambia Mange alikuwa anasema ukweli all this time. Kesho tokeni. Tokeni kesho mnashinda. Mna jeshi nyie. You're not understanding. Tokeni kesho. Mpaka dakika hii wananifuata. Wananiambia tu waambie watoke, waambie kesho hao watoke, waambie watoke, waambie hakuna mwanajeshi atakayemgusa mtu kesho. Mnawaona barabarani, hizo ni oda tu. Alafu kuna kitu nimenoti jinsi mnavyotishiwa. Video zote nilizotumiwa za kutishiwa nyinyi hazizidi hata gari 10 kwenye eneo moja za kuwatishia. Hawazidi polisi 50. Hilo eneo lina maelfu kama sio malaki ya watu. Mnaogopa? Hao? Na hao wenyewe wanaoendesha hizo gari wako na nyie. Ndugu zangu, kesho ni siku ya ushindi. Piga ua, Tanzania mpya inazaliwa kesho. Nawatakia kila la heri. Nawatakia kila la heri kesho wa Tanzania. Nchi yenu sasa hivi ipo kwenye mikono yenu. Ni maamuzi yenu, kesho mtaikomboa nchi yenu. Mungu ibariki Tanzania.
Ya ebana, inakuwa vipi Mwanaswahili 03 ama tuseme Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Sasa siku ya kesho ni kivumbi na jasho nchini Tanzania, ambapo chama tawala cha CCM na vyama vingine vitakuwa vinaenda kwenye uchaguzi ambao wengi wamesema kuwa ni uchafuzi bali so uchaguzi. Na sasa hii ni kauli mbiu ambayo imetolewa na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi amefanya video ya dakika kadha wa kadha na kuwapa hamasa na vile vile kile ambacho tunachokita nguvu wa Tanzania ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi, wahakikisha kuwa siku ya kesho wamejitokeza kukomboa nchi yao. Sasa baada ya kufanya video hii, Mange Kimambi ameandika hivi: kesho ushindi ni wenu, ni nyinyi kuamua kutonunua uoga wa Kingese. Huyo anayewauzia uoga yeye mwenyewe anaishi kwa uoga. Kaukimbia ikulu ya Dar es Salaam, sometimes analala nje ya nchi. Please fanyeni kutrack ndege yake, mtaona yeye mwenyewe anaishi roho juu juu kama nyinyi, mpaka karekodiwa akipiga kura kesho. Wao wanaogopa kushinda nyinyi. Kwa hiyo ni ishu ambayo wengi wamekuwa wakiongelelea kwa ukaribu zaidi na kwa mapana na marefu, na ni ishu ya maandamano nchini Tanzania ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 ambapo ni kesho, na vile vile pia kesho ni siku ya uchaguzi. Sasa Mange Kimambi baada ya kuweka video hii kwenye mitandao ya kijamii anasema ya kuwa Watanzania wasiuziwe uoga. Anasema kuwa yule ambaye anawauzia uoga Pia ana uoga wazidi wao wenyewe, kwa maana sometimes analala nje ya nchi. Sasa akasema please fanyeni kutrack ndege yake mtaona. Sasa hii ni video ambayo imeibua hisia mseto miongoni mwa Watanzania ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha komenti zao kwenye hii video ya takriban dakika kadhaa ambayo Mange Kimambi amefanya. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Cherry Holster amesema tutajiangusha. Alafu Tua Mwaipaya anasema maamuzi yapo mikononi mwetu. Joyful Lafas anasema Mange ameongea leo kwa huzuni sana. Alafu akanyosha mikono juu akaendelea kusema hivyo, we dada umepambana kwa kweli. Alafu wote underscore tunatoka ameandika likes za dada Mange Kimambi weka hapa kwa kutupambania wanyonge. Alafu akanyosha mikono juu. Mwingine anajulikana kama Nuru Vazi anasema let's go Tanzania, hii ni nchi yetu. Alafu Mwikali underscore units anasema all eyes on Tanzania, akaweka bendera ya nchi ya Kenya akaandika is rooting for you all. Alafu M Norio 33 anasema all Mange Kimambi wants is the best of your country, all the best Tanzania, much love from Kenya. Inaonekana Wakenya pia wameshobokea hii posti ambayo imeandikwa na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Windebe 98 anasema hata katikati ya mioyo isiyo na haki, Mungu wetu ni ngome yetu. TALTZ anasema tutakuwa wengi sana kesho. Alafu Champion TZ anasema kitu maamuzi tu, akaweka mkono ya kuonyesha nguvu. Mwingine anajulikana kama Lovely 8K anasema it's either tomorrow or never Tanzania, dada yenu amewapambania sana. All eyes on Tanzania, much love from Kenya. Sasa kuna huyu pia anajulikana kama Feruzi underscore dollar anasema Mange Kimambi umesha play part yako, nao ni muda wetu wa Tanzania. Ni muda wetu Tanzania mpya tunayoiona kesho saa 4 ama tuseme saa 10 jioni, anasema hivyo. Kesho nipo barabarani, akanyosha mikono juu. Mwingine anajulikana kama Coolest Gram ameandika freedom is coming. Kwa hiyo ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi baada ya kufanya video moja, na Mange ameongea kwa hisia kubwa zaidi akijaribu kuwapa hamasa na waambia Watanzania siku ya kesho ni siku ya kukomboa taifa lenyu, taifa ama nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Hakuna Mtanzania gani kuanzia kesho atasema Rais Samia ni rais wake zaidi ya hao machawa wake anaowalipa? Nobody. Na mimi nawashauri Watanzania, hakuna kutulia mpaka haki ipatikane. Hakuna kurudi nyuma. Mapambano lazima yaendelee mpaka tuipate Tanzania tunayoitaka.